Mpo watu, mpo makamanda people Chadema. Baba yangu mzee Mwaela, mmesikia huku Chadema kazi yake ni kuondoa shida na kuleta raha. Naomba maji haya ndugu yangu yaliyokuwepo hapa ambao wanakunywa wananchi wa Ruatwe, naombeni mchukue video ya haya maji, rais wa nchi ajue, waziri wa maji ajue jinsi gani mnavyopata tabu. Ndugu zangu, haya ni nini? Haya ni nini? Na haya ni nini? Haya ni nini? Viongozi wakija mnawapa haya maji. Viongozi wakija mnawapa haya maji. Sasa ndugu zangu, ninachowaomba viongozi wakija siku yoyote ile, ili wajue tabu ambayo mnapitia Wanarwatwe katika miaka 60 ambayo tumepata uhuru, kwamba tunakunywa maji machafu ya namna hii. Naombeni ndugu zangu, wakija viongozi wapeni haya maji, wapeni haya. Wakikataa kunywa haya maji, wakikataa kunywa haya maji, waondoke na msiwasikilize chochote atakachotaka kusema. Haiwezekani jamani, ziwa liko pale, haizidi hata kilomita 1 kutoka hapa. Hivi kweli miaka 60 ya uhuru tunashindwa kuchukua mtambo wa kutoa maji pale ziwani ukaja ukabadilisha yakawa maji safi na salama hapa watu wakanywa? Ndio hapo mnapokuja kugundua kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imechoka, inahitaji chama mbadala ambacho ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jimbo la Momba na Tanzania nzima. Sawa sawa, ndugu zangu, tusicheke nao. Sasa nawaombeni Wanarwatwe, nileteeni mzee Mwambe aje hapa aendeleze kazi ambayo alikuwa ameshaianzisha. Haiwezekani. Zahanati mzee wetu alijitahidi kuijenga, akawa na plani zake. Leo hii hata madokta akiletwa hawana sehemu za kukaa. Hivi mgonjwa akaumwa ghafla usiku wa manane, hata huduma ya kwanza hawezi kupata. Anaenda pale hakuna hata nyumba ya daktari. Naamini mzee Mwambe angekuwepo na angeendelea mpaka sasa hizi pale kulikuwa kuna nyumba ya daktari. Sasa msidanganyike ndugu zangu, mpige kura kwa wingi.